Unakatwa mguu. Ukitoka hapo, ukifikwa pale, jicho lako moja linapofika, kwa sababu uko kwa njia panda. Wewe uliokoka umerudi tena, umekuwa kama nguruwe, umejichanganya, haueleweki, hatukuelewi sisi wenyewe. Leo uko kanisa hii, kesho uko lengine, sijui leo uko hapa umekuja, kesho hatukuoni, hatukuelewi.
Amen.
Hii ni gari ambayo imeanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni safari ambayo imeanza, na kama wewe hautamakinika kuwa hapa, tutasonga mbele na utatukuta tuko mbali.
Amen.
Na usitupatie shida. Nimetangulia kusema haya maisha ya kuokoka ni yako, ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mimi ninaogopa sana kumwambia mtu njoo hapa uwe mshirika, kwa sababu shida ikitokea utalaumu pasta aliyekuambia uje hapa. Mungu mwenyewe hakulete. Ndio kama kuna shida uliza huyo Mungu, usije kuniuliza mimi.
Amen. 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 Amen.
Mimi sina washirika, washirika ni wa Mungu.
Oh, yes. Amen.
Kasumba ambayo imejaa makanisani ni wachungaji wamejibandika washirika, ni kana kwamba ID yake inasomwa na jina lake, na hiyo ndio imezaa. Unakuta wengine kama huna kadi ya kanisa, chochote kikitokea, hata kama ni maafa, unaambiwa hatukujui, maana huna kadi ya kanisa. Hiyo kadi ndio kitambulisho. Sasa hapo kuna upendo wa Mungu kweli?
Hapana.
Yesu hakutuachia hayo. Yeye alituachia upendo, tupendane.
Amen.
Tutapendana tukiwa wapi? Tukiwa katika nyumba yake, tukiwa na nia moja, tukitembea pamoja, tukisema ni maombi ni maombi, tukisema ni kufunga ni kufunga.
Amen.
Wangapi mlikuwa mmefunga Wednesday? Inua mkono kama walifunga. Few, watu watatu ndio walikuwa wamefunga, na maybe mi wanne. Mimi nikitoa siku ya Wednesday kufunga, nilikuwa nimeongozwa na Roho wa Mungu. Wednesday inaakilisha mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho. Wednesday na Friday inaakilisha mambo mengi kwa maisha yako. Hata ukiangalia katika creation utakuta creation Wednesday katika creation na katika kalenda ya Mungu, achana na hii ya dunia. Hii ya leo tunaabudu hapa ni ya dunia, si kalenda ya Mungu. Ukiangalia siku ya kwanza ya creation, ukihesabu zile siku vile zifuatana, utakuta Wednesday ni fourth day ya creation. So hivyo ndivyo kalenda ya Mungu inaenda. Na hiyo siku ukiangalia utakuta ndipo giza ilitenganishwa na nuru.
Amen.
So mambo ya nuru yakawa ya nuru na mambo ya giza yakawa ya giza. So siku ya Wednesday huwa kuna mambo mengi ya ushirikina inaendelea wakati wa giza, ili ipigane na yale yanayofanyika wakati wa nuru. So wakati wewe unafunga Wednesday, kuna mambo mengi unazuia katika siku zinazofuata, na unajaribu tena kubomoa katika ghorofa waliojenga wakitaka kuharibu maisha yako.
Amen.
Maana kuna vitu vingi vinajengwa katika ulimwengu wa roho.
Oh, yes.
Kuna mambo mengi yanaendelea sirini. Kufungua mdomo wako kuomba, sio mimi ninayeomba, ni wewe unayeomba.
Amen.
Na ndio mimi kilio changu kikubwa ni watu wa Mungu, watoto wa Mungu, jueni kuomba.
Amen.
Lilia Mungu, yaani wewe ujawe na roho wa kuomba.
Oh, yes.
Ikiwa unajua kula na unajua kuitisha chochote kile, wewe ni mtoto unajua kuomba. Kuitisha ni nini? Si ni kuomba? Yesu akasema ombeni na kusali. Ni vitu viwili tofauti. Kuomba ni tofauti na kusali ni tofauti. So alikuwa anajua ikiwa wewe unaweza omba mkate na ukapewa, kwa nini maombi ya kusali? Maana kusali ndiyo sasa maombi. Maombi ni kusali, na kuna kuomba, kubisha na kufunguliwa. Kuna kugonga mlango na kufunguliwa. Kuna kuomba mkate na upewe mkate badala ya jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakuta mtu mzima na ndevu zake Na ameokoka. Sasa ile roho ya dini bado imemkamata. Kwa nini? Aliwekewa misingi ya kuomba akitumia kitabu. Kwa hivyo mpaka apewe kitabu ndio aweze kuomba, yaani aweze kusali. Kusali ni kuzungumza na Mungu. So wewe unangojea uonyeshwe kitabu kiko wapi ili ufuate, yaani ufuate maombi ni kama shairi, ufuate pale ukisoma ukisoma ukisema hivi. Sasa wajuaje aliyeandika hizo ni Roho wa Mungu alimnenea? Ndio maana tunastahili kuongozwa na Roho wa Mungu, hatustahili kuongozwa na material.
Amen.
Haustahili kuongozwa na kitu chengine chochote, na kama kuna kitu chengine kinakuongoza apart from Roho wa Mungu, hiyo ni miungu. Na ukiongozwa na miungu hakuna mahali utafika, na ukifika utafika tu kwa miungu. Lakini unapofungua kinywa chako na uombe, yani unene na Mungu, yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akimtumia Yesu, maanake Yesu ndiye aliyetamka. Juzi tumefundisha kwamba yeye ni neno na kati yake kila kitu kiliumbika. Ni nani huyo? Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo palikuweko na neno, na yule neno alikuweko pamoja na Mungu, na yule neno alikuweko ni Mungu. So kabla ya creation, kabla ya kuumbwa kwa chochote, zamani huko neno lilikuwa naye alikuwa. Huyo ndio tunayestahili kumwabudu na ndiye tunayestahili kusikiza sauti yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usikubali kuchanganywa na usikubali kujichanganya.
Amen.
Kama umeokoka jamani, okoka. Kama umeokoka, tabia zako zitambulikane ofisini, watu wajue umeokoka.
Amen.
Njiani unapopita watu wajue umeokoka. Niliwaambia usiwe kama wale watosa sijui Masadukayo na Mafarisayo. Kazi yao ilikuanga ni kusimama kwa mlango, wanazuia wengine wakiingia kwa kanisa. Kwa nini? Wanawazuia na kwa tabia zao. Matendo yako yanazuia mtu asiokoke. Na ndio naona adui hata leo ana target sana watoto wa wachungaji, ndio ana target. Kwa nini amwaibishe yule mchungaji? Watoto wa wachungaji wanashambuliwa sana, kisa na maana, ili yule Mungu tunayemwabudu akaonekane kwamba hayuko. Na kitu ambacho kinasumbua watu wengi ni kitu kinaitwa amini, kuamini tu. Yaani imani yako, una imani ama uko na amani na kile kitu unashikishwa mkononi, hauna amani na kile unachoahidiwa. So uko na imani na kile nitakushikisha. Hivi leo kuna mtu ambaye ametafuta mtoto miaka mingi, na kwa sababu ameteseka kwa kutosha na amekaa kanisani kwa kutosha na amekuwa akiombewa, lakini hapati mtoto, akaamua aende kwa mganga. Alipoenda kwa mganga akashikishwa chenye alishikishwa. So akienda huko atapewa masharti, na akipewa yale masharti asipoyafuata, chenye kitamtokea ni juu yake. Ni kweli, si kweli?
Ukweli.
Hata kama si kwenda kutafuta mtoto, ni hali fulani ya ugonjwa unaokutatiza katika mwili wako. Ukienda pale, mganga atakupatia kile atakachokupatia na atakupatia maagizo yake, hata atakwambia hakikisha chenye nimekupatia hakitanyeshewa, hakikisha chenye nimekupatia hautavuka mto. So So kumaanisha kama kule unakoishi kuna mto, ni ujue ni njia gani utatumia, hata kama ni kwenda Voi, uzunguke ufike ukapite urudi kwenu, lakini uhakikishe hautavuka mto. Utamuitisha fare akuongezee ya kurudi ama utamuitisha? Manake mahesabu yako uliopiga, ulipiga mahesabu ya kwamba unarudi na ile njia uliokuja nayo, lakini sasa umeenda pale, badala hali iwe rahisi kidogo, hali imekuwa ngumu zaidi, na bado umeacha kile umeacha pale. Kama ni ng'ombe umeacha ng'ombe, kama ni mbuzi umeacha mbuzi, na kama ni fedha umeacha fedha kulingana na uweza wa ng'ombe ama wa mbuzi, kile ambacho ulipoenda siku ya kwanza akakwambia ukakuje nacho. Umefanya hiyo yote, ukipitanisha vile ambavyo umeambiwa. Ndio naona watu wengi ni wandawazimu. Kuna mtu ambaye ni mwandawazimu kwa sababu alienda kutafuta ushauri kwa mganga juu ya shida fulani. Alipopewa maagizo akapitanisha. Alipopitanisha yale maagizo akashikwa na wazimu, na kama sio wazimu ni chizi, na kama sio chizi ni bubu, aongei mpaka leo. Na alitoka siri siri, na ni mtu wa kanisa, na kwa sababu ni mtu wa kanisa lazima ajifiche na ahakikishe, kama ni mume ahakikishe mke atajua, na kama ni mke ahakikishe yule mume atajua kama yeye ameenda kwa mganga. Anaenda anapitanisha yale maagizo aliyopewa, wazimu inamwingia, anakuwa shida kwa kijiji kisima, anakuwa shida kwa mchungaji wake. Sasa pale ambapo amekuwa anaenda kanisa, mama anakuja anasema, huyu kuanzia juzi ndio twamuona haeleweki. Ukimuuliza anakwambia mimi mwenyewe pia sielewi, na anajua kile kilichomtendekea, lakini kwa sababu akili zake zimegeuzwa, zimeunganishwa na nguvu za giza, utawala ulioko ni utawala wa giza, na siri zao hawawezi wakazitoa, ila watakapolazimishwa kupitia kwa maombi, kwa sababu huyu hawezi akakiri, maana tayari ameshikwa mateka.